Mimi namfahamu Dr. Magufuli. Mimi nimefanya kazi serikalini muda mrefu sana na nimetumikia serikali zaidi ya miaka 40. Nasema ujipo wa Magufuli kuwa rais wa nchi hii ni siri ya Mungu. Yaani ni siri ya Mungu, na mpaka kesho nafikiri mwenyewe nikikaa nasema ya kwangu ni siri ya Mungu. Mimi nimekuwa mbunge miaka 40. Tabu niliyokuwa napata kama mbunge ilikuwa huwezi kuelewa. Nalala vijijini, polini, huko nalala, kuhimiza tu watu, jamani tujitahidi tufanye nini? Tunajenga vile vidarasa kwa kujitolea na sisi tukope halafu tujenge. Halafu kiangalia vidarasa vile ukilinganisha na leo kama viota vya kuku. Ndivyo ilivyo. Sasa zimekuwa wapi hizi hela, zilikuwa wapi miaka yote? Leo wabunge mimi nakwambia wakishindwa washindwe wenyewe. Shule zinajengwa, maji yanapatikana, barabara zinapatikana, dispensary zinapatikana na mengineyo yanapatikana, standard gauge ama meli yote yaliyoko hapa na hizo SGR hizo zipo. Sera zilikuwa wapi? Kwa miaka yetu yote zilikuwa wapi? Kwa hiyo Magufuli kaja akatuambia nyinyi sio masikini. Leo Mtanzania ukimwambia Tanzania masikini atakukatalia tu. Na bila yeye tungejuaje? Hiyo mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere ulikuwa unaitwa Stiegler's Gorge. Naingia bunge mimi mwaka 95 nasikia 75 nasikia Stiegler's Gorge. Halafu kwa sielewi mpaka kitu gani hichi Stiegler's Gorge na kilikuwa nini. Nilifikiri halafu kikapotea. Tukujua kitu gani. Kumbe yeye matatizo aliyokuwa ya Mtwara kutokuwa na uwezo wa kuenda barabara kule kwa sababu ya ule mto unahama kila wakati. Mpango wake ilikuwa Stiegler's Gorge hiyo itengeneze daraja ya kuendea ile mikoa. Ikapotea, tukasahau. Anakuja Magufuli amejenga. Jamani, acheni tu kusimulia, amejenga. Kwa hiyo kule mbinguni baba wa taifa yuko, mjukuu wake hapa huyu anatekeleza yale aliyokuwa amefikiria.